Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ni kwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupenda kabisa Richsports. Ila kama ni mara kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na ukabonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ukiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupita maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ambalo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya timu zetu za hapa Tanzania ambazo zinafanya vizuri. Na kumbuka sasa hivi tumeshakwisha kutamatisha mchezo kwa siku ya jana ambapo Yanga na Zalan walijaribu kuchuana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa maana Yanga dhidi ya Zalan FC, ambapo Zalan FC wako na 0 lakini pia Yanga wako na 4. Furaha kubwa sana kwa wanangu kwa sababu ni jambo jema kweli kweli, kwa sababu wamepata furaha. Nakumbuka magoli matatu yote amejishindia hapa, namzungumzia Fiston Kalala Mayele kutoka katika timu ya Wananchi, amejishindia magoli matatu, lakini pia huku Fei Mtoto Faisal Fei Toto naye amejishindia goli moja, angalau imeleta furaha kubwa kweli kweli kwa wana Yanga. Kumbuka magoli yote hayo ni close na zile kona za mtu mzima. Hapa namzungumzia Aziz Ki kutoka Burkina Faso, yeye amehakikisha kwamba anaweka trick moja hatari kweli kweli, kwa maana wapate furaha kweli kweli, kwa maana awape mpira ilmadi na hapa namzungumzia Mayele, namzungumzia Fei Toto, basi wapate kushinda na magoli yawe safi kabisa. Furaha kubwa. Lakini pia leo tumeshakwisha kutamatisha kikao kati ya kikao kizima cha wana Yanga. Hapa nazungumzia timu ya Yanga ambapo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi aka Amel_88, huku msaidizi wake kwa maana Vice President pale Yanga namzungumzia Arhar Hafat. Hao ni moja kati ya viongozi ambao wanahakikisha kwamba Yanga sasa hivi inaenda kuwa kubwa hapa Tanzania. Kumbuka Mayele amezidi sana kujichukulia umaarufu kweli kweli katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika uhalisia wa hapa na pale, kwa sababu jana amefanya makubwa kweli kweli, kwa sababu amejishindia magoli matatu sio mchezo, na ametambulika mpaka Caf wamejaribu kumzungumzia, ambapo rais wa Caf alikaa chini akazungumza vitu vingi kadha wa kadha, ambapo mmezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kumpa endo kwamba anampoint kwamba ndo mtu wa kwanza mwenye kuhakikisha kwamba analisakata ball na lakini pia magoli, mwenye magoli mengi hapa lakini pia Afrika kiujumla, kwa maana ya Caf ndio anaongoza hapa, namzungumzia Mayele. Bali na Mayele, basi hapa tunamzungumzia mchambuzi, namzungumzia Oscar. Yeye anahakikisha kwamba anaitetea Yanga kiukubwa kweli kweli kupitia kushirikiana moja kwa moja na msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, ambaye baba yake alikuwa anaitwa Sunday Manara. Ni mmoja kati ya mchezaji wa kwanza kabisa kucheza upande wa nje, huyo Sunday Manara aka Computer. Kabla sijakupa story hapa ambayo ime happen this time around, labda nini kazungumza mchambuzi hapa, namzungumzia Oscar ambaye anahakikisha kwamba Yanga inaenda kuwa kubwa. Kumbuka Yanga imezaliwa mwaka 1935, 35, ambapo kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Sasa hakikisha kwamba mshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua mchepuko ambaye nao Richard Sanga yupo on air kuja kujuza ile ambayo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya huyu alichokiongea mchambuzi hapa, namzungumzia Oscar kutoka EFM, lakini pia sambamba kabisa na ETV. Sasa Oscar kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuliwakilisha ile hapa ambayo limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii kuhusu masuala mazima ya Mayele na ame take over like never before, like watu wengi wamekuwa wakijaribu kuangalia the way upeo umekuwa mkubwa sana kwa Mayele, na leo rais wa Caf na pana mzungumzia Patrick amejaribu kumzungumzia kwa marefu na mapana, hakikisha kwamba usiniache tokana, sisi tutazidi kukupa update zote ambazo zimejiri sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Oscar amejaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza hichi kitu, akasindikiza na maneno yake kama ndivyo ambavyo ameona post hapo picha yake, lakini pia akasema kama timu yako haijawahi kufungwa na Mayele niite mbwa, nimekaa pale. Ni kama amesema kwamba kama timu yako haijafungwa na Mayele niite mbwa. Sasa hili dongo linasemekana wazi kwamba lina direct kabisa kwa Wana Simba. Unamwita mzee wa Kaliua. Mzee wa Kaliua Oscar JR. Sasa amezungumza swala ambalo limezua gumzo kuliko katika mitandao ya kijamii. Amesema kwamba kama timu yako haijawahi kufungwa na Mayele, niite mbwa nimekaa pale. Sasa hili swala lime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Tukijaribu kuchanganua ni issue kubwa, amepiga kidongo upande wa pili. Hapa nazungumzia upande wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1936. Timu ya Simba ambayo inaongozwa na Babla, huko rais mwenye heshima kala hapa namzungumzia Mo, lakini pia msemaji wao ni Ahmed Ally. Sasa ni kama msema kama timu yenu haijafungwa basi niiteni mbwa na Mayele. Lakini sasa umeona swala limezua gumzo kuliko katika mitandao ya kijamii. Sasa comment za wadau bwana amesema kwamba wamesema inaonekana big hii hapa timu ya Simba, inaonekana timu ya Singida haijai basi Mayele haijai kanyaga na kuifunga. Sasa umeona bwana kuna mkanganyiko mwingi sana. Mwingine sasa kwa hiyo ukifungwa na Mayele ndo nini? Sasa ni swala. Mwingine sasa Mayele kagawa dozi kwa kila mtoto mdogo. Sasa umeona bwana, mwingine akasema wape Mayele wa kawaida, mbona ajefunga Simba kwenye ligi? Sasa bado ligi inaendelea. Kumbuka katika hatua hapa na pale tunakutana katika ligi, inakuwaje, nini kafanya nini ama wapi? Nakumbuka Oscar ameshazidi kukiwasha katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa na mfafanuzi mkubwa kweli kweli, kwa sababu ukijaribu kutazama sentence imezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka Mayele amezidi kujitolea umaarufu wake na wengi wamekuwa wakimpenda the way anachokifanya. Kumbuka Mayele na ilisemekana tetesi kwamba atakuja kuhama katika klabu ya Yanga, lakini nakumbuka ile siku, kuna siku moja ilikuwa juzi kati hapo alijaribu ilikuwa ni attention by the way usiku, wakasema kwamba kuna jambo litatokea usiku. Sasa wengi wakajua labda usajili bado unazidi kuendelea, kumbe bwana Mayele alikuwa anajaribu kuliwakilisha na kuzungumza na wananchi live to live, na ilikuwa ni usiku kabisa ambapo alirekodi video akasema kwamba yeye bado yuko katika timu ya wananchi ambayo inaongozwa na rais mwenye kari nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Lakini pia wengine wameamini kwamba ataenda katika Sudan, wengine wameamini kama ataenda Morocco. So zote amejaribu kuaminisha, amesema kwamba yeye yupo bado yupo mpaka mwaka 2024. Sasa wengi wamekuwa wanampenda sana Mayele the anachokifanya, lakini pia bila kumsahau Feitoto, lakini pia on trending zaidi ni Aziz Ki. Sasa story zote zipo katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakizikingia mgongo kama Mayele amefanya makubwa kweli na anastahili hata pongezi by the way. Kumbuka timu ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambayo iliyopita kati ya Simba na Yanga. Kumbuka Mayele alijishindia magoli mawili ambayo ni mazito kweli kweli, na furaha ilikuwa sana kwa wana Yanga. Na jana basi Zarani FC wameonyeshwa kulikuwa, nakumbuka wameamua kwenda makwao kwa ajili ya kuogopa mechi ya wiki inayokuja. Sasa ili swala limekuwa lime take over like never before katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kulijua kwa nini imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Sasa mimi sijui. Nakumbuka wiki ijayo Jumamosi, basi mechi ya marudiano kati ya Zalan FC na Yanga watakichapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kule kwao South Sudan kumekuwa na mkanganyiko hapa na pale kuhusu masuala mazima ya uwanja. Kumbuka uwanja kwao umekuwa na vumbi kweli kweli, so wameamua kichape katika uwanja wa hapa ndani Tanzania, Benjamin William Mkapa. Sasa una mtazamo gani kwa hili swala aliongea Oscar mchambuzi hapo kutoka EFM na ETV? Je, una mtazamo gani kama shabiki wangu wa Richsports, lakini pia shabiki wa mpira mzuri hapa Tanzania? Tukomenti zaidi, kuna comment hapo chini na mimi nitakuja kujibu. Na mimi napenda kurudia tu msemo wake, amesema kwamba nisikize kwa makini afu jaribu kutoa comment nzito kuliko. Anasema kama timu yako haijawahi kufungwa na Mayele, sio kwa makini niite mbwa nimekaa pale. Sasa ni kama kawa tusi upande wa pili. Leo ni fununu za hapa na pale. Niache comment hapo chini mtazamo gani katika swala na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wingi na utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.